In the Vision sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema tena ambapo tunakutana katika makala yetu inayoitwa In the Vision, yani katika maono. Siku ya leo utaambatana nami. Leo tunaenda kuangalia sehemu inayofuata ya kitabu cha Zekaria. Hivyo ninakualika ujumuike nami tunapoenda kuomba kwa ajili ya somo. Mtakatifu Baba wa mbinguni, jina lako lihimidiwe. Ninakusihi uwe pamoja nasi, tufundishe na libariki neno lako. Tunakuomba ukatumiminie Roho wako Mtakatifu ili kwamba aweze kutuamsha. Wapo watu wanaotazama ambao kiroho wamelala na wanatamani kuamshwa. Na Bwana, tunakushukuru kwamba utatuamsha kwa ujumbe wako wa wakati, na tunaamini ya kwamba kila mmoja utambariki. Tusaidie Bwana, ukatupe ushindi katika kila dhambi kupitia neno hili, na Bwana ukalete uamsho na ukatupatie nguvu kwa ajili ya kumaliza kazi siku hizi za mwisho. Tunaomba ni katika jina lake Yesu, amen. Zekaria sura ya 5. Zekaria sura ya 5. Katika wakati uliopita tukaangalia maono katika Zekaria sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, tukaona habari ya gombo lirukalo. Leo tunaenda kuangalia habari moja inamhusu mwanamke ndani ya efa. Somo letu linaitwa mwanamke ndani ya efa. Zekaria sura ya 5. Neno la Bwana linasema, ndipo yule malaika alisema nami akatokea, akaniambia, inua macho yako sasa uone ni kitu gani kitokeacho. Akainua macho yake. Mstari wa 6, nikasema ni kitu gani? Akasema, kitu hiki ni efa itokeayo. Tena akasema, huu ndio uovu wao katika nchi hii yote. Na tazama, talanta ya risasi iliinuliwa, na tazama, mwanamke akaaye katikati ya hiyo efa. Akasema, huyu ni uovu. Akamtupa chini katikati ya ile efa, akalitupa lile jiwe la risasi juu ya mdomo wa ile efa. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, wanawake wawili walitokea, nao upepo ulikuwa katikati ya mabawa kama ya korongo. Wakainua ile efa kati ya dunia na mbingu. Ndipo nikamwambia yule malaika aliyesema nami, hawa wanaipeleka wapi efa hii? Akaniambia, wanakwenda kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari. Tena ikiisha kutengenezwa atawekwa huko mahali pake mwenyewe. Mwanamke ndani ya efa. Nakwambia uweze kunifuatilia neno kwa neno tunapoenda kufunua haya maono. Kama unavyoona katika video, picha hiyo ya mwanamke katika efa, ndivyo ambavyo sasa maono katika Ezekiel, katika Zekaria yanaonyeshwa, ni kwamba mwanamke ndani ya efa. Zekaria anabaki anajiuliza, mwanamke huyu ni nani? Anaambiwa mwanamke huyu ni uovu. Lakini kwanza tujiulize, efa ni nini? Efa ni nini? Najua huenda ni neno geni katika maisha yako kusikia efa. Halafu efa unaambiwa ni kibebeo. Ni nini efa? Tuende katika kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 36. Efa ni nini? Neno la Mungu linasema hiyo omeli ni sehemu 10 ya efa. Inaonyeshwa kwamba omeli ni kipimo ambapo inafananishwa ni kipimo kama gunia cha kubebea mana, lakini tunaambiwa kwamba omeli ni sehemu 10 ya efa. Yaani maana yake efa ni sehemu ya 1 ya 10 ya omeli. Lakini tusome tena Walawi sura ya 5, anafafanua habari ya efa ni nini. Neno la Mungu linasema, lakini asipowaweza huwa wawili au makinda wawili wa njiwa Ndipo hapo atakapoleta matoleo yake kwa ajili ya neno hilo alilolikosa, sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba. Inatajwa kwamba efa ni kitunzio cha unga, ambapo hata kubebea sadaka ya unga walitumia efa hiyo. Lakini bado nikuonyeshe tena efa ni nini. Katika Walawi 19 mstari wa 36 inasema, mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Bado inatajwa kwamba efa huwa ni kipimo cha unga, ama kwa Wasukuma wanaita debe la unga, na ndivyo ambavyo ilitumika kama unavyoona katika picha pia kwamba efa ni kitunzio cha unga ambacho kinafananishwa na saizi ya debe. Wengine wanasema kwamba efa ni kapu. Ni sahihi pia kwa sababu ilikuwa imetengenezwa katika mfumo wa kapu. Sasa efa hii ambayo tunaiona katika Zekaria, tunaambiwa kwamba efa hiyo huenda ilikuwa ni ya chuma, lakini kwa sababu tunaambiwa kwamba imefunikwa kwa jiwe la risasi. Jiwe la risasi ni madini ambayo yanaitwa ridi ama risasi. Limetengenezwa kama mfuniko wa ile efa, na lilikuwa limeenda limefunika katika ile efa ili kuficha kile kilichomo ndani. Na hivyo ile efa ilivyoonekana kuinuliwa juu ya dunia, Zekaria cha kwanza kilichokuwa kichwani mwake ni kwamba alizani kwa kuwa ndani ya efa hukaa unga, alizani ni efa iliyo na unga pia wa ngano. Kumbe ndani ya ile efa malaika alipofunua alikuta ni kwamba hapakuwa na unga, ila palikuwa na mwanamke. Unaweza ukasoma pia mafungu mengine kama Hesabu 5:15, habari ya efa utajua kwamba ni nini. Lakini pia efa ni majina ya watu, ila hapa imeongelea efa kipimo kwa sababu ndani yake kuna mwanamke. Na siku zote huwa tunakalili vitu kwamba kila unachokiona kwamba ni debe ama ni dumu, tunafikiri kila dumu lina unga ama kila debe lina unga, kumbe ndani yake kuna vingine ni tofauti kabisa na sisi tunavyofikiria. Na hivyo kila siku huwa nafundisha ya kwamba kaa makini na kila kitu unachokishika, kaa makini na kila kitu unachokiona, kwa sababu huenda ulichoshikilia sio efa ya unga, sio debe la unga, ndani yake kuna vitu vingine. Kuna watu wanatunza nyoka kwenye masanduku. Sio kila sanduku lina nguo, sio kila sanduku lina fedha, sio kila briefcase ina fedha, sio kila debe ama ndoo ya mafuta ina mafuta. Kuna vingine vina vitu tofauti kabisa. Na nikwambie kwamba sio kila dini ina Mungu, sio kila dini ina Mungu. Kuna vitu vingine vipo vingine kabisa tofauti ambavyo ukija kufunguliwa mfuniko huo wa risasi unaweza ukashangaa na kustaajabu. Kwa hiyo Zekaria akawa katika wakati wa kustaajabu kwamba kwa nini badala ya unga ndani ya efa kuna mwanamke. Aliingiaje? Aliwekwaje? Aliwezaje kuishi ndani ya efa ambayo imefunikwa? Ni maswali yangu kwa malaika huyu. Leo atatujibu, leo atatujibu. Mwanamke huyu ni nani pia? Mwanamke huyu ni nani? Kumbuka maono yalivyokuwa yakitokea, Nabii Daniel alikuwa anauliza ya kwamba ni nini maana ya maono haya? Na sisi tumuulize Mungu leo, Bwana, ni nini maana ya maono haya? Je, mwanamke huyu labda ni Beyonce ambaye ameanzisha dini yake ya kuabudiwa yeye inayoitwa Beyism, ambayo makanisa yake tayari yapo Marekani na Uganda na nchi zingine, ambapo amejitengenezea sanamu ambayo anaabudiwa kama Mungu mke Beyonce. Lakini huenda sio Beyonce. Je, ni Rihanna ambaye aliimba wimbo ya kwamba I am under the umbrella of Satan, ambaye aliimba wimbo ya kwamba yuko chini ya mwamvuli wa shetani? Je, ni ndiye mwanamke ndani ya Efa? Huenda ama sivyo, lakini nikwambie ni sivyo kabisa, haiwahusu hao. Je, huenda ni Nicki Minaj Ambaye ni rapa ambaye ameungana katika vyama vya siri na naye ana umaarufu. Je, ni huyo? Huenda sio kabisa. Na ndivyo hivyo, siye Rihanna, siye Beyonce, siye Nicki Minaj, wala siye mwanamke yeyote ambaye ameinuliwa hapa, kwa sababu tunaenda kuona Biblia inajitafsiri yenyewe. Twende mbele. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwanamke yuko ndani ya efa. Na kitu kimoja ambacho nataka nikwambie, mwanamke huyu hajajidhihirisha wazi, yani ni wasiri, kwa sababu amefunikwa ndani ya ile efa ili isijulikane kwamba ndani ya efa kuna mwanamke. Maana yake kwamba ni wasiri na yuko ndani ya efa, na ilifunguliwa mara moja na malaika ili kumwonyesha nabii, na baadaye lile jiwe la risasi lilirejeshwa likafunika. Ni nani anaenda kufunua ili ajulikane mwanamke yule ni nani? Lakini tunaambiwa kwamba yule mwanamke ni uovu uendao juu ya nchi. Ndio maana tunataka tujifunze, kwa sababu kama ni uovu uendao juu ya nchi, lazima tuujue. Ni lazima tuujue ili kwamba tuepukane nao. Neno la Mungu linaendelea kujifafanua ya kwamba not, nukuu kabisa hiyo, kwamba ni mwanamke anayeinuliwa juu ya dunia yote na kwa siri siri, ila baada ya kuinuliwa juu na watu wengi walizani ili ni debe la unga, watashangaa wameinua huyo mwanamke. Walioinua ni wanawake wawili wenye mabawa na upepo, yani spidi ilikuwa ndani yao, na walienda kumjengea nyumba katika bonde la Shinari. Twende tukasome mwanamke katika Biblia ni nani? Katika unabii ni nani? Tusome Yeremia 3 mstari wa 20. Yeremia 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema mwanamke katika unabii anatafsiriwa kama kanisa. Sikiliza, hakika kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana, ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana, nyumba ya Israeli, asema Bwana. Nyumba ya Israeli inafananishwa na mwanamke, na ndivyo tafsiri ya asili ya Mungu ya kiunabii ya kiroho. Mwanamke ni wana wa Mungu, watu wa Mungu, Israeli, kanisa lake. Neno la Mungu linasema pia katika Isaya 54:5, 6, 8 na pia katika Waefeso sura ya 5 utakutana na tafsiri hizo ya kwamba mwanamke huwakilishwa kama taasisi ya kidini. Na tunaenda kuangalia pia katika Mathayo sura ile ya 25 inavyoongelea wale wanawali 10, inawakilishwa kwamba ni watu wake ambao watakuwa wanasubiri marejeo ya Kristo mara ya pili, lakini wamefananishwa na wanawake wanawali ambao wanasubiri harusi ifanyike. Nafikiri unajenga ile concept katika kichwa chako ya kwamba mwanamke akiongelewa katika unabii ni nani? Ni watu wa Mungu, ni jumuiya ya watu wanaomfuata Mungu. Lakini ndani ya Efa mwanamke huyu ni nani? Swali linaendelea kuja. Mwanamke huyu kama ni taasisi ya kidini, tunaambiwa imeinuliwa juu ya dunia ikiwa imefunikwa kwa siri. Wanawake hawa wawili pia tunaambiwa kwa sababu ni wanawake, tungetafsiri tofauti kama tusingejua kwamba ni wanawake, kwa sababu katika Biblia kuna vitu vingi vitatu, sehemu ya makundi matatu yanayoungana ziko sehemu mbalimbali. Ukienda katika UFUNUO 16 utakuta roho tatu za mashetani zinazowaendea wafalme wa nchi, ambayo kuna roho ya nabii wa uongo, ya mnyama na ya joka. Lakini sasa mnyama sawa, inatafsiriwa katika UFUNUO 16 ya kwamba ni taasisi ya kidini ambayo ni upapa ama mfumo wa kanisa la Roman Catholic, lakini yule joka si kanisa wala si mamlaka ya kidini. Yule joka yeye ni shetani, lakini anawakilishwa na serikali iliyoongelewa katika UFUNUO 13 kama mnyama kutoka nchi kavu, ambaye ni serikali ya Marekani ama serikali ya Marekani pamoja na Uprotestanti ulioasi ambao unaunda katiba ya Marekani. Ni kwamba pia nabii wa uongo ni makanisa ya uongo, lakini kwenye Zekaria 5 tunaambiwa kwamba wote ni wanawake. Kwa hiyo ni taasisi zote za kidini na sio serikali pale. Ndiyo maana tunaenda kuangalia maono kupitia makala hii ya In the Vision, kujua tafsiri halisi za maono katika Biblia. Mungu amewafumba wenye hekima, amewafunulia watoto wachanga. Hilo neno litatimia katika siku hizi za mwisho. Mungu atukuzwe kwa sababu anatufunulia ili tuokolewe. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwanamke amebebwa na wanawake wenzake. Ni mwanamke ndani ya Efa ni kanisa, na wale wawili pia ni taasisi kubwa za kidini duniani ambazo zina nguvu, kwa sababu tumeambiwa upepo uko katika mabawa na wana mabawa, maana yake kwamba wana uwezo wa kumuinua yule mwanamke juu, wana uwezo wa kumjengea nyumba mwanamke. Ni taasisi kubwa za kidini. Taasisi hizo ni zipi? Neno la Mungu litaenda kutuambia leo ya kwamba hizo ni ishara za kuja kwa Yesu mara ya pili. Ninaamini ya kwamba Kristo yuko karibu kuja. Ndiyo maana siri zinawekwa wazi, mafunuo yanawekwa wazi, ili kwamba watu wawekwe tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu na hukumu yake, kwa sababu anakuja, anakuja, anakuja na aje Bwana, kwa maana tumechoka, tumeishi ulimwenguni huu, sasa inatosha, tunahitaji twende mbinguni. Kaa tayari, andaliwa moyo wako kumlaki Mwokozi wako. Ishara hizi zinaonyesha ya kwamba Kristo yuaja. Neno la Mungu linasema kwamba wanawake hawa ni mwanamke huyu ni uovu, lakini ameinuliwa na taasisi mbili za kidini. Ni zipi? Kwa akili ya kawaida, kama wewe ni mwanamke na unanitazama, mara nyingi mnabeba vyungu, mara nyingi mnabeba ndoo na madebe ya unga. Lakini kama mwanamke huyu aliyeko ndani ya ile efa anaitwa uovu, manake hao wanawake akili zao haziko sawa sawa, kwa sababu huwezi ukabeba uovu tena umeuficha, unaenda kuinua juu ya nchi yote, dunia nzima iwaone na ikitambua ya kwamba ndani mlibeba uovu. Si wote wapumbavu au wote wanaonekana ni watu ambao wana akili kidogo haziko sawa sawa, ni watu ambao hawajitambui. Katika ulimwengu huu kuna taasisi mbili za kidini zinainua taasisi moja ya kidini na zinaijengea nyumba. Lakini nataka nikwambie, kabla hatujaenda kujua huyu mwanamke ni nani, kwanza tujifunze efa ni nini, inawakilisha nini katika unabii pia, ili iturahisishie kutoa hitimisho la tafsiri kulingana na historia na matukio yanayoendelea katika dunia ya leo. Efa ya unga inawakilisha nini? Sikiliza, unga uliokuwa ukiwekwa katika efa na ambao ulikuwa unatolewa sadaka, ambayo ilikuwa ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo efa kilikuwa ni chombo kinachotumika katika kuhusisha na ibada za sadaka katika patakatifu. Lakini efa ilikuwa inabeba unga wa ngano, yani ngano, ambayo ngano hutumika kutengeneza mkate. Na mkate katika Biblia ni nani? Mkate katika Biblia, Yesu Kristo alijitambulisha ya kwamba yeye ndiye mkate wa uzima, atakaye mla yeye ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ule unga ni wa kutengenezea mkate na ule mkate ni Kristo, maana yake efa ilikuwa inawakilisha kibebeo cha malizia cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kristo yu ndani ya efa ambaye ni mkate wa uzima. Sasa efa itakuwa ni nini? Kama Kristo yuko ndani ya efa, efa itakuwa ni nini? Ngoja nikuambie kitu. Kristo yuko ndani ya Uislamu? Kristo yuko ndani ya Ubudha? Hapana. Kristo yuko ndani ya Uhindu? Hapana. Kristo yuko ndani ya Ukristo. Unanipata? Kwa hiyo Kristo yuko ndani ya Ukristo, na ndiyo hivyo kwamba unga uko ndani ya efa. Kwa hiyo efa, andika noti kwa pembeni Ukristo, halafu unga weka pembeni Kristo.
Kwa hiyo efa, unga uko ndani ya efa, Kristo yuko ndani ya Ukristo. Kwa hiyo ni kwamba yule mwanamke ambaye yuko ndani ya efa, efa ni Ukristo. Mwanamke ni dini iliyofunikwa na Ukristo, lakini ni uovu. Ndiyo ambavyo tafsiri zinavyoenda zinajitafsiri sasa. Kwa hiyo kwamba inaturahisishia kwamba kumbe efa inawakilishwa na Ukristo ambao unabeba Kristo ndani, ambaye ndiye mkate wa uzima, ambaye ndiye unga wa kutengenezea mkate wa kweli wa kiroho. Hiyo ni tafsiri ya kiroho na unanielewa vizuri. Lakini kama dini hii ni ya Kikristo, imeturahisishia, hatuwezi tukahangaika tena. Je, ni taasisi gani ya Kikristo ambayo imejifunika kwa siri? Inatajwa katika Biblia kwamba imejifunika kwa nini? Kwa siri, na haijulikani. Malaika aliondoa ule mfuniko mzito wa madini ya risasi na akaonyeshwa nabii, akaona ni mwanamke. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kutambua ya kwamba yule mwanamke ni uovu juu ya nchi, lakini alipofunuliwa ule mfuniko, ile siri ikaondolewa, ndivyo ambavyo ikajulikana ya kwamba huyo mwanamke ni kanisa, ni dini. Na maono haya ni maono ya siku hizi za mwisho. Twende katika UFUNUO 17, mwanamke ambaye amejificha kwa siri. Katika unabii mwingine, Yohana wa Ufunuo anafunuliwa wazi wazi ya kwamba kuna mwanamke huyu ni wa siri. Neno la Mungu, UFUNUO 17 mstari wa 5, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Ndiyo maana kule anatajwa mwanamke huyu ni uovu, huku anafafanua ni kwamba amejawa na machukizo na uchafu wa uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Unaweza kuona maono jinsi ambavyo yanalinki kwa pamoja kutoboa siri ya kwamba mwanamke huyu ni wa siri na jina lake ni la siri. Kwa hiyo si rahisi kutambua mwanadamu. Ndio maana kuna wasomi wengi hawawezi kuyatambua, lakini wale ambao wamekuwa wanafunzi wa Yesu katika neno lake watafunuliwa siri hizo, kwa sababu sio ushindani wa ujuaji, ni kalama za Mungu kwa ajili ya wokovu wangu na wako. Bwana atukuzwe. Anasema ya kwamba mtume wa Mungu, mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yeyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Akifunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa hiyo ni kwamba lazima kwanza kabla ya ujio wa Yesu afunuliwe mtu wa kuasi. Sifa zake sasa zinaanza kutajwa. Ni mtu wa siri, lakini ni wa kuasi. Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Noti hizo sifa, ama kuabudiwa, anajiinua kila cha kiitwacho Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa kwa wakati. Kwa hiyo tunakutana, anazidi kuelezewa kwamba ni yule yule mwanamke, ila ni wasili, ila mpaka afunuliwe kwanza Kristo ndo ambapo atakuja. Na leo tunaenda kujifunza, je, mwanamke ameanza kufunuliwa? Amefunuliwa ama bado? Kama amefunuliwa, kaa tayari, Kristo atakuja. Lakini yule mwanamke anajiinua kila Juu ya kile kiitwacho Mungu, yani Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Pia katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye kisingefanyika kitu chochote. Na huyo neno alikuja kukaa pamoja nasi, akadhihirisha utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni Mungu. Kwa hiyo anajiinua juu ya Mungu Baba na anajiinua juu ya Mungu Mwana ama mwana wa Mungu Yesu Kristo ambaye pia ni Mungu. Katika kuwa mwana wa Mungu ni Mungu. Sikiliza, watu wengi huhangaika na maswali hayo kwamba kwa nini Kristo ni Mungu. Sikiliza, Kristo ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu sio mwanadamu, ni Mungu pia. Mungu hawezi kuzaa mwanadamu ila ameumba mwanadamu. Na kufanyika kwa uzao wa Yesu kwa Mungu haujulikani kwamba alizaliwaje. Huenda walikuwa wote kwa pamoja na wakapeana nafasi ya kwamba wewe utakuwa mwana, sijui. Hizo siri zitafunuliwa mbinguni. Siwezi kukwambia chochote, ni siri za juu sana ambazo namwachia Mungu utukufu wake. Siwezi kugusa huko, siwezi kugusa, ila kwa ufupi ni kwamba Kristo naye ni Mungu, ila ni mwana wa Mungu na amepewa mamlaka ya kuabudiwa. Sasa huyu mtu wa kuasi, mwanamke huyu asili ambaye ni dini ya Ukristo, ambaye viongozi wake wamejiinua juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa ama kuketi katika hekalu la Mungu, na hiyo ndiyo ambayo itakuwa ishara ya ujio wake Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba huyu mtu wa kuasi sio shetani moja kwa moja. Watu wengine wanatafsiri ya kwamba huyo ni shetani. Sasa sikiliza, soma mstari wa 8 ambapo inasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Kwa hiyo kwamba ujio wake, kwa hiyo sio shetani moja kwa moja, ila anamwakilisha shetani. Anapoabudiwa yeye huyu, anakuwa wale watu wanamwabudu shetani mwenyewe. Kwa hiyo wanavomtii huyu mtu wa kuasi, mwanamke wa asili ndani ya Efa, ndani ya Ukristo, wanavyomuona kwamba astahili sifa, yeye ni Baba Mtakatifu, watu wanamwabudu shetani aliye nyuma ya pazia ya huyo mtu, ni mwakilishi. Kama ambavyo pia Mungu naye ana watu wake duniani wanaomwakilisha, lakini hakuna mwanadamu anayechukua ibada ya Mungu isipokuwa Kristo wake mwenyewe ndiye ambaye alistahili kuchukua ibada alivyokuja hapa duniani, kwa maana amepewa mamlaka yote. Malaika watakatifu na watakatifu wa Mungu huanguka chini na kumwabudu na kusema astahili, astahili mwana kondoo wa Mungu aliyeitwaa dhambi ya dunia toka kuwekwa kwa misingi ya dunia. Yeye ndiye mwana kondoo astahili, jina lake litukuzwe. Lakini huyu kuja kwake ni kwa kutenda kwake shetani, na hivyo anachukua ibada, lakini anayeabudiwa hapo ni shetani. Je, ni kwa ajili ya watu gani hawa? Neno la Mungu linasema katika mstari ule wa 9, inasema mstari wa 10, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda nini ile kweli, wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa hiyo huyu anayeabudiwa, mtu wa kuasi ambaye kuja kwake kwa kutenda kwake shetani, ni kwa ajili ya wale ambao hawaipendi kweli, wameichukia kweli, wanaipiga vita kweli ya Mungu iliyofunuliwa katika neno lake. Na hivyo madanganyo yote na udhalimu na miujiza ya uongo ambayo atafanya huyu Mtu wa kuasi watauamini, kwa maana Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wauamini waongo. Unajua kuna hatari kubwa ya kutoipenda kweli ya Mungu. Kuna hatari kubwa ya watu kuikwepa kweli ya Mungu. Ukimfundisha mtu ukweli unasema hivi, anakuwa mjanja mjanja, mjanja mjanja, anakwepa kana kwamba haelewi. Lakini kuna hatari ya kwamba kabla ya kuja kwake Yesu, hawa watu watauamini uongo na hawatasikia tena ukweli. Kwa hiyo kaa makini, tumia fursa hizi ndugu zangu, unazopata kuisikia kweli ambayo haijachanganywa na maji hata kidogo, haijafunikwa, iko wazi. Ikili, mshukuru Mungu ili uokolewe. Ondoka kwenye mafundisho ya uongo, ondoka kwenye uongo na usije ukachelewa, kwa maana Mungu ataleta nguvu ya upotevu uamini uongo. Na hilo nalo ni onyo, lakini Mungu anatupenda. Onyo la Mungu ni la upendo kwa ajili ya wokovu wetu. Napenda kuungana na watu wengi ambao mnanipata, ambao mnatamani kuingia katika ukweli wa Mungu kadri mlivyoujua katika Biblia. Uishi kama unavyojua, usiishi tofauti na vile unavyojua, ni hatari kubwa. Neno la Mungu linauliza tena, je, kama huyu mwanamke amejiinua na kuwa kama Mungu duniani, ni dini gani, ni mamlaka gani ya kidini ambayo imejifunika katika vazi la Ukristo lakini ni uovu ndani yake? Uchawi ndio umo ndani yake, ndivyo vyama vya asili Freemasons, Illuminati, na wote wametokana na hiyo, wako chini ya hiyo, ishara zao, namba zao na kila kitu. Nilieleza kwenye somo lililopita la gombo lirukalo, tumefafanua mengi, lakini nikwambie kwamba huyu mwanamke ni wasiri na ni uovu. Sasa ni taasisi gani hiyo ambayo inajulikana ya kwamba ni Mungu duniani? Naomba uangalie video hii.
We're not talking about people's personal temperaments, but rather Catholicism's official view regarding Scripture. For example, have we overlooked the Pope's claim to be God on earth? Pope Leo XIII said, "We hold upon this earth the place of God Almighty." That's very troubling.
The position of God, of God Almighty. Yaani wanashikilia nafasi ya Mungu duniani na ndivyo wanavyojieleza hivyo. Lakini pia kuna majina na nukuu nyingi sana ambazo zinajitambulisha kwamba mamlaka ya upapa inashikilia nafasi ya Mungu duniani, na wanasema ya kwamba Papa ni Yesu Kristo katika mwili, ni halisi, ya kwamba ndiyo maana wanaweza kwenda kumwabudu na kumsujudu. Hebu kama wengine hawaamini kwamba wanamsujudu, angalia video hii pia ambayo inajionyesha hapa. Tazama.
Your Holiness, may I present Archbishop Kayang Barsamian, Primate of the Eastern Diocese of the Armenian Church in America.
According to ecumenical protocol, the Eastern Orthodox would be first in order, as they are, of course, first in priority in the Catholic Church's ecumenical responsibility.
Your Holiness, may I present Archbishop Vichen Akachian, the Legate and Ecumenical Officer of the Eastern Diocese of the Armenian Church in America and President of the National Council of Churches in the United States.
Ni kwamba kama unavyoona dhahiri ya kwamba mamlaka hiyo si siri tena, inafunuliwa na inajifunua yenyewe. Lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kutambua kwamba mamlaka hiyo inahusika katika unabii huu, ndiye ambayo imejifunika katika vazi la Ukristo, na kwa sababu imefunikwa na mfuniko mzito kabisa, yani siri nzito ambazo wameshindwa kuzipasua na kuziweka wazi. Hivyo watu wengi wamekuwa wafuasi wa dhehebu hilo, lakini ndani yake maaskofu najua mnajua, mapadri mnajua ukweli. Waambieni watu ukweli, mtabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtabarikiwa mno na mtakuwa na sehemu katika ufalme wa milele. Waambieni watu waokolewe. Natamani muambie watu ukweli. Siku zimeenda, Kristo anakuja. Kristo akija, kama hutafanya hiyo jukumu, maana yake Kristo kwako atakuja kama adui. Neno la Mungu lilisema kwamba katika Ufunuo 6 ya kwamba watu walivyoona Yesu Kristo anakuja, Yesu Kristo anakuja, na wakatambua walioyafanya. Mstari wa 13 Ufunuo 6, neno la Bwana linasema ya kwamba nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake uitikisavyo. Mstari ule wa 15, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima, milima na miamba, tuangukieni mtustili, tustilini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Tuendelee. Je, kama mwanamke huyu ndani ya Efa ni mamlaka ya Roman Catholic ama upapa ambao umejidhihirisha katika video tulizoziona, je, wanawake hawa wengine ni akina nani? Wanawake hawa wengine ni akina nani? Wanawake hawa ni taasisi zipi za kidini zenye nguvu ambazo neno la Mungu katika Zekaria 5, tutarudi Zekaria 5, tusome tena Zekaria 5, sifa zao zinaelezwa ya kwamba wanawake hawa wawili upepo uko chini ya mbawa zao na wana mabawa. Kwa hiyo sio wanawake wa kawaida tena, maana mwanamke wa kawaida hana mabawa, lakini hawa wanawake wako na mabawa. Ndio maana nimesema kwamba ndio maana wana uwezo, ni uwezo ambao unaonyeshwa kwamba wana uwezo kijeshi, wana uwezo katika sapoti yote ya kiserikali ya kumjengea hata nyumba yule mwanamke ambaye ni upapa, ambaye ni masihi wa uongo, ambaye ni Kristo wa uongo, the Antichrist. Zekaria 5 mstari ule wa mwisho anasema, akaniambia, mstari wa 16 wa 10, ndipo nikamwambia yule malaika aliyesema nami, hawa wanaipeleka wapi ile efa? Akaniambia, wanakwenda kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari, tena akiisha kutengenezwa atawekwa huko mahali pake mwenyewe. Je, tunaona kwamba wanaenda kumjengea nyumba katika uwanda wa Shinari. Je, uwanda wa Shinari ni upi? Hiyo nchi ya Shinari ni ipi? Naye akae huko. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia kupitia history, kupitia matukio yanayoendelea. Je, ni dini gani ambazo zinataka kuijengea nyumba ama kumjengea nyumba, yani hekalu, temple? Utimilifu wa unabii uko dhahiri, hadi nashindwa namna ya kusema. Ni kwamba ni dini zipi katika mitandao, taarifa za habari katika magazeti ambazo tunaziona ni zipi? Ni zipi ambazo zinafanya ujenzi mahali fulani ambao zinamjengea Masihi? Ni zipi? Katika mwezi wa 12 mwaka jana kuna taarifa ambayo ilitangazwa ya kwamba Wayahudi ambao hawaamini ujio wa pili wa Yesu wanataka kumjengea Yesu, yani Masihi ambaye anakuja kwa mara ya kwanza. Yani wao wanaamini ya kwamba Kristo anakuja mara ya kwanza. Yule aliyekuja hawakumwamini ya kwamba ni Yesu, ya kwamba ndiye aliyeahidiwa kwamba atakuja, hawamwamini. Na ndiyo maana waliambiwa kwamba katika Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema kwamba nyumba yenu imeachwa ukiwa. Lakini kwa sababu walikataa ya kwamba huyu siye ambaye alikuwa amenenwa na manabii, siye, waliamini kwamba Yesu atakuja kama mfalme mwenye nguvu, tajiri wa dunia hii, lakini akasema mimi ufalme wangu sio wa dunia hii. Bado hawakusadiki kwa sababu mioyo yao uliichukia kweli. Kwa hiyo wanataka kumjengea Yesu anayekuja kwa mara ya kwanza, si yule anayekuja mara ya pili. Wanataka kujenga hekalu lile la Suleimani ambalo litakuwa ni hekalu la tatu. Nataka twende tuangalie sasa, je, wanayemjengea ni Yesu kweli ama ni mpinga Kristo? Wanamjengea Masihi feki. Angalia video hii.
Thank you all. And of course, I want to especially welcome Jared Kushner and Ivanka Trump.
Your presence here today is a testament to the importance of this occasion, not only for the Trump administration, but in a very personal way for you. For you, each of you, for the pursuit of peace, and for President Trump himself. Thank you. Dear friends, what a glorious day. Remember this moment. This is history. President Trump, by recognizing history, you have made history. So for me, this spot brings back personal memories, but for our people, it evokes profound collective memories of the greatest moments we have known on this city on a hill. In Jerusalem, Abram passed the greatest test of faith and the right to be the father of our nation. In Jerusalem, King David established our capital 3,000 years ago. In Jerusalem, King Solomon built our temple, built our temple, built our temple, which stood for many centuries. In Jerusalem, Jewish exiles from Babylon rebuilt the temple, rebuilt the temple, rebuilt the temple, which stood for many more centuries. In Jerusalem, the Maccabees rededicated that temple, rededicated that temple, and restored Jewish sovereignty in this land. And it was here in Jerusalem, some 2,000 years later, that the soldiers of Israel spoke three immortal words: Har Habayit Beyadenu, the Temple Mount is in our hands. The Temple Mount is in our hands, is in our hands. Words that lifted the spirit of the entire nation. We are in Jerusalem and we are here to stay.
Kwa hiyo wanataka kumjengea Yesu anayekuja kwa mara ya kwanza, si yule anayekuja mara ya pili. Wanataka kujenga hekalu lile la Suleimani ambalo litakuwa ni hekalu la tatu. Nataka twende tuangalie sasa, je, wanayemjengea ni Yesu kweli ama ni mpinga Kristo? Wanamjengea Masihi feki. Angalia video hii. Angalia video hii ujidhihirishe kinachoendelea katika ulimwengu huu. Ni kwamba wanamjengea nyumba yule nabii wa uongo, masihi wa uongo, ambaye shetani atajiigiza na kujionyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu ndani ya nini? Ya hekalu la Mungu. Wanamjengea papa kwamba aje kuketi. Tazama vizuri video nyingine hii hapa.
Welcome back. The Temple Mount is the site of the first and second Jewish temples, but for hundreds of years it's been occupied by Muslim shrines. The Al-Aqsa Mosque and the Golden Dome of the Rock now sit on the site. But some Jewish people want to build a third Jewish temple. CBN correspondent Julie Stahl spoke with expert Liz Healy about that vision and its challenges.
Liz Healy, welcome to Jerusalem Dateline.
Thank you. It's good to be here.
Yeah, and we're here on the Mount of Olives with lots of tourists. And we're overlooking the Temple Mount with the Golden Dome of the Rock and the Al-Aqsa Mosque. What's the significance of the Temple Mount to Muslims?
For Muslims, it's the third holiest site in their religion. But interestingly enough, it's not the Dome of the Rock, which is the most prominent site. It's the Al-Aqsa Mosque.
What's the significance of the Temple Mount to the Jewish people?
In Jewish tradition, this is where Adam was created. It was also the place after the flood that Noah brought an offering to the Lord. We know that this is the place where Abraham brought Isaac to be sacrificed. Also the place where David bought the threshing floor, where he said he wouldn't make an offering to God that cost him nothing. And it's the site of the first and second temples. It was believed by most also the place for the third temple, where it will be built.
It's such a holy site to so many people. Why is it so controversial?
I think that's the exact purpose, because it's so holy. And all the monotheistic religions, Christian, Jews, and Muslims, all feel like this is their place of worship. And so it's very controversial of who's going to actually end up on this mount.
Do you think the three religions could share the Temple Mount?
Personally, I don't, but there is a huge movement about coexisting on the Temple Mount. And even recently, within the last 2 weeks, I know of a meeting between Christians and Muslims and Jews who all are talking about what are the possibilities and how could they establish both a temple and a mosque on the Temple Mount. Temple Mount.
Where in the Bible does it talk about building a temple, a third temple?
There's several references, and somewhat depends on interpretation, but we would begin in the book of Daniel, where it talks about the abomination of desolation, and we know that's happened once, but it talks of a future time where the sacrifices will again be taken away. So a temple would have to exist for the sacrifices to be done. We also see it listed in Matthew 24 and Mark 13, in 2 Thessalonians, that all make a reference to a false Messiah setting himself up in a temple.
Video hii inatuonyesha kwamba wahusika ni Wayahudi, Waislamu, kwa sababu Yerusalemu ambaye sasa imewakilishwa kama Shinari katika unabii huu ya kwamba wanamjengea lile hekalu la Yerusalemu, ni hekalu la tatu, lakini ni kwamba kuna ushirikiano wa taasisi mbili kubwa za kidini duniani, Uislamu na Uyahudi, dini ya Kiyahudi ama Jews Orthodox na Uislamu, kwa sababu eneo lile lilikuwa linashikiliwa na Palestina na walikuwa kwa miaka mingi wana mgogoro, na hivyo ni kwamba lile eneo sasa limerudi kuwa ni Israeli baada ya Trump kutambua kwamba ule mji ni mji wa Israeli, na hivyo Marekani ikahamisha ule ubalozi wake toka Tel Aviv na kurejesha pale Yerusalemu. Na kwenye video ambayo tumeiangalia unasema kwamba the Temple Mount is in our hand, the Temple Mount is in our hand, yani kwamba ujenzi wa hekalu uko mikononi mwetu. Wanashirikiana sasa dini hizi mbili kujenga hekalu. Muda umekwenda. Ni kwamba tuliambiwa ukiona mtu wa kuasi atakapojidhihirisha wazi, yani papa kurudi pale Yerusalemu na kujidhihirisha kwa miujiza fulani ya kwamba yeye ndiye Mungu na ataenda kuigiza. Tumeambiwa ya kwamba shetani atajidhihirisha wazi wazi ya kwamba yeye ni malaika wa nuru, shetani ataabudiwa, watu wakizani ndiye Masihi. Kulikuwa na taarifa ambazo naziona katika Chicago na sehemu za New York kwamba watu wameona picha, yani Yesu anatembea, Mungu anatembea juu ya anga. Na mimi nilistaajabu sana, lakini Biblia ilisema kwamba wakiwaambia yuko huku msiwaamini, wakiwaambia yuko jangwani msiwaamini, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sasa sikia, upapa unaenda kuhamishia makao yake Yerusalemu katika hekalu lile la tatu. Matukio mtayaona wenyewe baada ya miaka michache ijayo. Wamesema ujenzi huo wa hekalu la tatu, na wameandaa na makuhani, utachukua miaka mitatu watakamilisha. Na hapo ndipo ni kwamba watawashawishi tena Waislamu, Wayahudi watashirikiana, dini hizo mbili ambazo ni wanawake wawili wanauinyanyua ile dini ya upapa wakizani ya kwamba yeye ndiye Masihi ajaye. Sasa ni miujiza ya uongo ambayo ataifanya. Macho ni yetu ambao tutadhihirisha, kwa sababu tunaishi katika wakati huu, tutadhihirishwa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba huyo ni Masihi wa uongo, siye Mungu, siye Kristo ambaye tunamtarajia. Kristo anayekuja anakuja kama mfalme kwa sasa, anakuja kuhukumu na kuangamiza waovu kwanza, na hivyo ratiba zingine zitafuata. Kaa tayari. Kaa tayari, kwa sababu matukio yako wazi na bila chenga. Video tunaziona, matukio yanatimia mbele ya macho yetu. Mimi nabaki najiuliza, uko tayari? Nani yuko tayari? Unahitajika kutambua kwamba baada ya hilo kutimia na Papa kurejea Yerusalemu kwenye lile hekalu kama yeye ni Masihi, ni kwamba wewe usidanganyike, lakini pia ujue ya kwamba Yesu Kristo utakuwa ni muda wake ambao utakuwa unaelekea kutimilika aweze kuja. Jitoe kwa Yesu leo, Jitoe kwenye ukweli leo, jitoe uambatana na Yesu ambaye anakufunulia siri hizi. Yesu akusaidie, kwa maana yeye ndiye Bwana. Nikwambie, katika Mathayo 24 Yesu alisema ishara ambazo zitaonyesha utimilifu wa kuja kwake. Ya mwisho ni kwamba katika Mathayo 24 mstari wa 15 anasema kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vyake, kwa sababu Yesu Kristo atakuja haraka sana. Yesu Kristo atakuwa anatia mguu wake katika anga la dunia hili na kuja kufanya hukumu ya mwisho na kuchukua watu wake. Hatuko mbali, tengeneza mambo yako. Wewe ambaye unaogopa kutoa hizi siri ili watu waokolewe, na wewe sehemu yako, jitoe kwa Yesu, fanya kazi ambayo tumetumwa. Ondoa mfuniko kwenye efa hii, ondoa watu wadhihirishe ya kwamba wanayemjengea sio Masihi kama wanavyodanganya, bali ni upapa wanaujengea ambaye ndiye mpinga Kristo. Muda hauko mbali. Kristo anasema kwamba mkiliona hilo chukizo limesimama kidhahiri katika udhihirisho wa nje, maana kusimama kiroho limeshakwisha kusimama muda mrefu, miaka mingi. Kimwili linaenda kujidhihirisha baada ya upapa kurejea Yerusalemu. Watu wengi hamwezi kuamini kwamba Vatikani inaenda kuhamisha makao yake na kurejea Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu ndiyo jiji kubwa ambalo linatambuliwa kidini na ambalo lina kila dini, Uislamu, Uyahudi na dini zote, Ukristo, zinapigania katika mahali pale, kwa sababu wanaamini ya kwamba ni mahali patakatifu. Utimilifu unadhihirisha na unabii unatimia mbele za macho yetu. Utajitetea kwa namna gani katika kuacha kuifuata kweli ya Mungu? Lakini Mungu anasema ya kwamba wakati umetimia, wakati umetimia ambapo inabidi kila mtu ajitoe kwa Kristo mwenyewe. Shetani anaenda kuigiza. Lazima tulisome neno lake na kusimamia imeandikwa, imeandikwa, ili tumshinde shetani. Hakuna mtu ambaye atakuwa salama asipolijua neno la Mungu, ambapo katika kuishi kwa kutojali watu wa Mungu wanaishi. Lakini nataka nikusomee nukuu hii. Nukuu katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho inasema, we need not to be surprised at anything that may take place now. We need not marvel at any developments of horror. Those who trample under their unholy feet the law of God have the same spirit as had the men who insulted and betrayed Jesus. Without any compunction of conscience, they will do the deeds of their father the devil. Hiyo ni Matukio ya Siku za Mwisho cha Kiingereza ukurasa wa 147, na katika Selected Messages gombo la 3 ukurasa wa 416 ni kwamba wote wana umoja, Waislamu, Wayahudi na dini zote zinaungana pamoja kutimiza kazi ya baba yao Shetani. Ni baba yao Shetani kwa sababu wanaikanyaga sheria ya Mungu pasipo kuijali. Wewe jitoe. Najua kuna marafiki zetu wako Roman Catholic, kuna marafiki zetu wako katika Uislamu. Je, tuwachukie marafiki zetu? Hapana, na wala Mungu hamaanishi hivyo. Mungu anahitaji tuwape ukweli huu ili waokolewe. Tunawapenda sana marafiki zetu, ndio maana neno la Mungu litafunuliwa kwetu, tutaliweka wazi, marafiki zetu, ndugu zetu, baba zetu, mama zetu waweze kuokolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie, tafakari jinsi ambavyo ulimwengu unaishi bila kujali, na ujue kwamba hata wafalme wa nchi hawaelewi kinachoendelea, ila wamefunuliwa watoto wachanga ili kwamba hata hawa waweze kuhubiriwa wajue ukweli. Wanayemjengea sio Yesu Kristo. Kwa uficho wa efa ambayo imetafsiriwa kiunabii, wanamficha ficha, wanasema tunamjengea Masihi. Kumbe wanayemjengea sio Masihi Kristo Yesu, kwa sababu hajaagiza watu kumjengea hekalu la tatu Katika neno la Mungu. Ni agizo lao wenyewe, na hivyo Mungu ataikemea dunia na wote wasikiao wenye kusikia na walisikia neno la hili kwamba Yesu Kristo yuaja. Neno la Mungu katika Paulo Wathesalonike wa pili tumesoma ya kwamba mtu asiwadanganye yote juu ya ujio wa Yesu Kristo, kwa sababu atakuja punde tu atakapofunuliwa mtu wa nini? Wa kuasi, yeye ajiinuaye kuwa sawa na Mungu juu ya kile kiitwacho nini? Mungu, hata kuketi katika nini? Hekalu ambalo wanalijenga katika Yerusalemu. Yeye atawadanganya maelfu, lakini siri imewekwa wazi. Wewe ukidanganywa ni kwa sababu unauchukia ukweli. Wewe ukidanganywa ni kwa sababu una chuki na kweli ya Mungu. Unasema kwamba ninawachukia Wasabato, lakini huwachukii Wasabato kwa sababu neno nililolisema, nililolihubiri sio neno langu, ni neno la Mungu, sio neno la Wasabato. Kwa hiyo Bwana akusaidie, njoo kwenye kweli ya Mungu, rejelea kwenye kweli ya Mungu, utabarikiwa. Kristo yuaja, kaeni tayari, kaa tayari, kaa tayari. Bwana yuaja. Historia ya ulimwengu inaenda kufungwa miaka michache ijayo. Hakuna watu waliobarikiwa sana kama watu ambao walimchagua Yesu Kristo mwishoni, katika wakati ambapo wakati ulikuwa ni wa hatari kama wakati wa sasa. Mtabarikiwa sana ambao mtamchagua Yesu katika wakati huu. Sema amina. Mtabarikiwa mno, kwa maana Mungu anawatafuta watu kama ninyi, watu ambao mtatumiwa na kushika msimamo wa Ukristo wa kweli, ambapo Bwana atawabariki sana. Tukimbilieni milimani kiroho, tuombe sana. Ni wakati wa kuomba sana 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 kuliko siku zote. Bwana tusaidie. Kristo anakuja. Maranatha. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Mungu mkuu, Mungu wa mbinguni. Lihimidiwe jina lako wewe Yahwe. Jina lako lipewe sifa, kwa maana wewe ndiye Bwana na ibada inastahili kwako. Lakini shetani amefanya madanganyo, amejiinua juu ya kiti chako, juu ya mbingu na nchi, kana kwamba naye ni Mungu. Baba, siri umezifunua. Hivyo Mungu, wapo watu wamejitoa kwako. Kuanzia mimi mwenyewe naomba unisaidie nisiishi maisha ya kutojali kana kwamba sijui kinachoendelea. Mungu, wasaidie wote hawa waliojitoa kwa mioyo yao, wabariki familia zao, walinde na malaika waovu, walinde watu hawa wamejitoa kusimama pamoja na Kristo katika hizi siku za mwisho. Baba, tufunulie mambo yote. Endelea kubariki makala hii ya In The Vision, ili Baba iendelee kupaa na kuwafunulia watu wako yatupasayo. Jina lako lihimidiwe, kwa maana umetupa Roho wako Mtakatifu awe mtendakazi pamoja nasi, kuwavuta na kuwashawishi watu hawa waiamini kweli, wasiichukie kweli. Na hivyo Bwana, jina lako libarikiwe. Ni katika jina lake Yesu naomba na kushukuru, amina. Na uje Bwana.